Na mifumo yetu, tunapocheza mpira kipindi cha kwanza lazima tumwachie mpinzani achezee mpira. Akishachezea mpira akiridhika, akiamini kwamba Yanga hii inaiweza na anaweza hata akapata vigoli viwili vitatu akaona mechi ameimaliza. Lakini anashindwa kuelewa kwamba kumbe sisi tuna save energy kwa ajili ya kuwa force kipindi cha pili tuweze kulazimisha matokeo. Kwa hiyo mwisho wa siku imekuwa ikitiki kwenye mechi zote, tumeweza kupata matokeo kwa staili hiyo. Kwa hiyo mimi niseme kipindi cha kwanza tuna apply ile utatoa utoi kula mbakishie baba, lakini kipindi cha pili utatoa utoi, hiyo lazima ufungwe. Kwa hiyo Yanga in short kwamba ni bora eneo lote, isipokuwa Dodoma Jiji walikuja kwanza, walipania game, waliamini kwamba wanaweza akaizuia Yanga isiweze kutangaza ubingwa siku ya leo, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani. Tumecheza mechi nyingi ukiacha hii. Ilikuwa sio rahisi kutuzuia. Yanga anapotaka jambo lake lazima likamilike. Naam.
Ubora wa Profesa Nabi anadhihirisha kwamba kipindi cha pili anakuwa bora zaidi. Unadhani hii inachagizwa na nini, labda ubora wa wachezaji mmoja mmoja ama?
Ni uwezo wa kuwasoma wachezaji wako, ni uwezo wa kusoma mchezo kadri unavyozidi kuendelea, kwa sababu we mwalimu unapoingia kwenye pitch unakutana na mwalimu mwenzio na yeye ana mbinu zake. Sasa wewe uweze ukaingia ukaanza kutangaza mbinu zako mapema. Unaanza kutumia kitabu cha kwanza, ndio hicho nilichokwambia power play, manake unamwacha mpinzani achezee mpira, sio? Akishachezea kile ni kitabu cha kwanza. Kwa hiyo yule mwalimu atakapokuja akiamini kwamba Yanga kaimaliza, ndipo hapo anapokutana sasa na nini? Na utatoa utoi. Kwa hiyo ni uwezo wa Nabi kutafsiri mchezo wakati unaendelea kwamba nifanye nini, mchezaji gani anaweza kucheza kipindi cha kwanza, mchezaji gani anaweza kucheza kipindi cha pili, na mchezaji gani anaweza akaamua mechi. Kwa hiyo Nabi anawajua wachezaji wake. Sasa kukutana na mwalimu aina hiyo ni rahisi sana kukuadhibu.
Namna ambavyo Dodoma Jiji amecheza na wewe, zile funga ni kufunga hazikushtua?
Hazijanistua kwa sababu mwisho wa siku PP inaweza ikaruhusu kwa sababu unamwacha mpinzani acheze. Nimekuambia Dodoma wangeweza kukaa nyuma zaidi ili waweze kudefense. Wanawezaje kuja mbele? Ni lazima uwape nafasi, wasogee walau wapate goli moja, wataamini kwamba kumbe magoli hapo, watatoka nyuma watakuja mbele. Sasa atakapokuja mbele huku, manake nyuma wanapaacha wazi, ndio wanakaa kwenye ile formation. Wakikaa kwenye formation, sisi ni rahisi sasa kupenetrate mifumo yetu, lakini ukiwacha wote wamejirundika nyuma, inakuwa ni ngumu wewe kupenetrate mifumo yako. Kwa hiyo tu mimi naona Dodoma wamecheza vizuri, lakini kukamia mechi na low quality ya wachezaji wao imewaathiri kwa kiasi kikubwa.
Dumbia mechi yake ya kwanza leo, tumzungumzie kidogo.
Bado lazima tumpe tena muda. Tumpe muda aweze kutuonesha kile ambacho kinastahiki. Ukitazama hii mechi namna ambavyo sisi tumecheza, sababu tuliamini kwa quality ya wachezaji tuliokuwa nao, kwa tuna uwezo wa kupata matokeo. Kwa hiyo tunahitaji tumuone kwenye mechi nyingi ambazo tunaamini hizi mechi hizi bado hata Yanga hajajua kama ana uwezo wa kuwa bingwa au la, alafu na yeye anakuwepo mle ndani. Lakini so far kiwango alichotuonesha leo sio kibaya sana, lakini bado tunahitaji tumpe nafasi. Kwa leo hatuwezi kumhukumu wala hatuwezi kumpa credit.
Clement Mzize bwana mdogo anaendelea kudhihirisha tu huyu, tuzungumzie uwezo wake kidogo.
Hiyo ni Green Project ambayo Yanga tulianzisha muda mrefu. Na wakati tunaianzisha hii Green Project tulichekwa na watu wengi sana. Wakati sisi tunaanzisha project ya kutumia vijana, wenzetu wakaanzisha project ya kutumia wazee. Kwa hiyo ikawa wazee versus vijana. Wao kwa miaka 4 wakapata matokeo. Leo wachezaji wao wameshakuwa wazee, wamefika hatua hawana tena jipya. Wachezaji wetu sisi sasa ndio wameanza kumachua, ndio wanatupa haya matokeo. Kwa hiyo mpaka wachezaji wetu sisi waje kuwa wazee itakuwa ni back to back miaka 10. Na hii nisimalize maneno, ni washauri hapa hapa kwamba tunakwenda msimu unaofuata tunahitaji ushindani. Na ili ushindani uje ni lazima wawe na timu iliyokuwa bora zaidi. Wasajili, tunataka wasajili wachezaji kwa sababu sisi pia tunakwenda kusajili wachezaji. Hawa watani wetu wasajili. Huwezi kwenda 2024 na mchezaji kama Chama, huwezi kwenda 2024 na mchezaji kama Boko au labda Muga, nani huyu beki yao Onyango. Inatakiwa wafanye maboresho makubwa sana. Hawa wachezaji wameshapitwa na wakati, waachane nao. Wakija kukutana na sisi tukiwa tunalihitaji jambo letu tunaweza tukawadhalilisha. Wale ni wakubwa wenzetu, wabadilishe timu, wafanye usajili, watafukuzana. Sisi tumewafanyia favor tu kwenye ile mechi walau wapate matokeo, wasipigane bakora. Lakini msimu ujao hatutamuonea mtu huruma. Kwa hiyo wasajili waachane na wakina Chama, wachezaji wa kucheza na majukwaa. Umeelewa? Hivi wewe katika akili ya kawaida unawezaje ukamwacha Saido dakika 90? Katika akili ya kawaida tu. Mchezaji ambaye kuna mimi sijazaliwa, yeye anacheza Spain.
Umeelewa? Sijazaliwa anacheza Ufaransa. Leo hii nimezaliwa mpaka nimekuwa mkubwa, anacheza kwenye ligi yetu ya ndani, bado namwacha dakika 90, ambapo mimi nishacheza mpira nishastaafu. Dakika 90 siwezi kucheza. Yeye anaweza kucheza dakika 90.
Jimmy, umepiga mpira kweli?
Mimi nimecheza mpira kaka, waulize watu. Nimecheza namba nyingi ni keraka. Naweza nikacheza winga, lakini winga yangu mimi winga ya kisasa. Kwamba nikishafika katikati na kati naingia ndani.
Sio kama Kibu.
Sio kama winga ya Kibu, nasema orthodox wing, kwamba lazima aende akakione kibendera kwanza, asalimiane nacho ndo amwage maji. Hiyo biashara sasa hivi hakuna. Wao una cut in, kazi ya kumwaga maji unamwachia fullback. Kwa hiyo sasa ukishakuwa na winga ya aina hiyo, mimi ndio nimecheza mpira huo. Kwa hiyo sasa kina Saido kweli kwa sasa hivi unamwacha acheze dakika 90, ndipo hapo tunaanza kuwa na wasiwasi na uwezo wa kocha wao Robertinho, kwamba ni kocha inawezekana ni mhamasishaji, sio kocha mzuri, inawezekana ni mhamasishaji mzuri, kwamba akipata labda wachezaji wazuri akawahamasisha anaweza akapata matokeo, lakini akikutana na wachezaji kama wale ambao wanasubiria mafao, wapate hela ya uzeeni, uwatumie kuhamasisha, atafanya nini? Labda Yanga unaweza ukawahamasisha kidogo, wakaonesha uwezo wao, wakakupa matokeo. Kwa hiyo watafute kocha, ikiwezekana wafanye switching, Mgunda aendelee kuwepo pale, alafu waendelee kuamini wazawa, watafute wachezaji wazuri wa nje. Tumecheza michuano ya kimataifa ingawa wao wametoka, tumeona wachezaji wazuri wengi wanasifiwa na Watanzania. Basi wakaweke mkono kule kama wana hela, lakini kama hawana hela basi hiyo ndio iko nasema kwamba mwenye kisu kikali ndo anayekula nyama. Ehe, kwa hiyo wanawake wazuri unaweza ukawaita shemeji kama una hela.
Jimmy, unasema umesema kwamba Yanga mnaingia chaka kwenda kusajili tena kimataifa, tayari mna idadi ya wachezaji 12 ambao wanaruhusiwa.
Tunaongeza
Unadhani kwenye timu yenu nani anastahili kutoka?
ripoti ya mwalimu ndio itaeleza sasa anakwenda kufanya maboresho sehemu gani. Alafu kaka, kila msimu lazima utambue kwamba kanuni zinaweza zikabadilika, wachezaji wanaweza kaongezeka vile vile. Kwa hiyo sisi tunachokifanya hatuangalii zaidi ndani. Ligi yetu ya ndani tushai dominate, tushakuwa kama baiskeli kwamba ligi ikianza inajulikana Yanga bingwa hata msimu ujao. Kwa mfano sasa hivi hatujaanza kufungua pazia, lakini ishajulikana kwamba Yanga atacheza ngao ya hisani na atashinda kwa sababu anayecheza naye tunamudu, si ndio? Kwa hiyo maana yake wenzetu tayari washapoteza nafasi moja ya kutetea walau kuwa na kikombe kimoja. Sisi tayari tuna nafasi ya kuchukua ngao. Kwa hiyo ligi ikianza tu tayari tuna ngao, umeelewa? Ligi ikianza tayari tuna uhakika wa kuchukua ubingwa kwa sababu quality ya wachezaji tuliokuwa nao huwezi ukafananisha kwa timu nyingine yoyote. Niambie mchezaji gani wa Yanga umpeleke timu gani ambayo hatoanza, ataanzia nje. Hata aliyekuwa majeruhi Yanga, lakini anaweza kaenda timu zingine akacheza. Kwa hiyo mimi niseme kwamba quality yetu kidogo walau ni ndogo, lakini lazima tuifanyie maboresho kwa sababu msimu ujao shirikisho tushapata password, tunataka tuende kwenye michuano ya klabu bingwa ili tuweze kufika mbali zaidi. Quality tumeziona za timu ambazo zimefika nusu finali, ni timu nzuri za klabu bingwa, lazima na sisi tupate wachezaji ambao wataongeza nguvu ili tuweze kufika mbali zaidi.
Kindoki la mwisho, leo usiku mnasafiri kuelekea South Africa. Unadhani uko Marumo wamejipanga kwamba rais wao amesema waingie mashabiki wote kwenda kujaza uwanja? Hii inaleta morali ushindi wa leo na kupata ubingwa mara 29, morali gani inaleta kwa wachezaji?
Of course, unajua kwanza unapotangazwa kuwa bingwa, hata yeye mwenyewe Marumo kule ujumbe unafika kwamba inawezekana hawa watu tunawadhania sivyo, kumbe ndivyo. Kwa maana kwamba uwezo ukachukua ubingwa kwenye ligi kama hii ambayo tunaamini zipo timu ambazo ni bora. Umeelewa? Kwa hata wao wangekuwa kule wametangazwa kuwa mabingwa, hata sisi kisaikolojia ingetuathiri kwamba da wenzetu washatangazwa kuwa mabingwa kwenye ligi kama ile, maana yake hawa watu wana kitu. Sasa sisi tayari tuna advantage ya goli 2, lakini vile vile tushatangazwa kuwa mabingwa, tushawaathiri kisaikolojia. Lakini kitendo cha kutangaza uwanjani watu waingie bure, wameturahisishia sisi kaka. South Africa kama ufahamu, kuna Watanzania wengi sana wanaishi kule. Alafu ile nchi haina wenyewe, ni kama unavyoona Marekani. Ile nchi haina wenyewe. Vibe iliyokuwa kule tayari, tunaushukuru ubalozi wa Tanzania kule South Africa. Wameshaandaa logistics nzuri za usafiri kuhakikisha Watanzania wanapata fursa ya kwenda kutazama hiyo mechi. Kwa hiyo nikwambie, kama wao watakuwa nusu na sisi tutakuwa nusu, alafu hatuendi kinyonge, tunaenda kuwapelekea moto huko huko. Kwa hiyo tuwaombe Watanzania wenzetu ambao watabaki hapa watuombee sisi tutakapokuwa safarini tunakwenda kuitetea nchi. Na hii niwaambie na Watanzania wengine wajue, inawezekana hapa ndani Tuna ule usimba na Yanga wa kutotaka mwenzio afanye vizuri, lakini Watanzania wanaoishi South Africa wameamua kuweka usimba na Yanga pembeni, wanakwambia tunakwenda kusaidia nchi siku hiyo ya Jumatano. Kwa hiyo niwaombe na Watanzania watakaobaki hapa, twendeni tukasaidie nchi, tuweke historia. Wangapi hao wanaotuponda sisi leo hii, ukiwauliza hata hilo kombe wameishia kuliona kwenye TV. Leo hii second leg inakuja kuchezwa kwenye uwanja hapa wa Mkapa. Watanzania watapata fursa ya kuliona kombe hivi kwa macho. Tunataka nini zaidi? Kwa hiyo tuiombee Yanga, tuisapoti, inaleta ubingwa hapa, tunaenda kuweka historia. Sawa, tutataniana baada ya kuchukua ubingwa, lakini isiondoe heshima ya nchi, kwa sababu hii pia nchi inasaidia kwenye kuitangaza kimataifa. Umeelewa? Tunaendelea kuongeza viwango vya mpira kwenye renki za FIFA na CAF. Yeah.
Marumo ni miongoni mwa timu ambazo zinauweza kubadilisha.
Wewe umalize.
Shukrani, shukrani.
Wewe umalize.